Sema nyota njema inaonekana asubuhi. Haleluya. Alfajiri na mapema, Mariamu Magdalena na wenzake walikwenda kaburini kwake Yesu kukagua kaburi la Yesu. Alfajiri na mapema, Mariamu Magdalena na wenzake walikwenda wapi? Kaburini. Kwa nini alfajiri na mapema? Kwa nini alfajiri na mapema? Kwa nini asingeenda mchana? Kwa nini asingeenda usiku? Biblia inasema alfajiri na mapema walikwenda kukagua kaburi la nani? La Yesu. Alfajiri au asubuhi ina baraka sana. Na ndio maana sala nyingi zinafanywa asubuhi na mapema. Kunapopambazuka tu pale watu wanaingia kwenye ibada. Wale wa saa 11 wako ibadani kwenye masinagogi. Wale wa saa 10 wapo kanisani wakisali. Wapo wa saa 9 wakisali. Lakini wale wa saa 12, Biblia inatuambia alfajiri na mapema walikwenda kukagua kaburi la Yesu. Kwa nini alfajiri? Haleluya. Vuta picha. Kwa nini alfajiri na isiwe asubuhi? Saa 4, saa 5. Alfajiri manake kuanzia saa 10, saa 9 mpaka saa 11 asubuhi. Na mimi nakutamkia neno hapa. Mapema tu Mungu akainua utukufu wako.
Amen.
Mapema tu ukapate baraka. Mapema tu ukafunguliwe. Mapema tu ukapate kupona. Mapema tu ukapate kuinuliwa. Mapema tu ukapate kukombolewa kwa damu ya Yesu. Mapema. Sio jioni wala usiku. Sema mapema. Ni wakati wa kufanikiwa kwangu. Haleluya. Kama ni mgonjwa ukapokea uponyaji mapema. Kama ni kibali upokee mapema. Kama ni uzima pokea mapema. Kama ni uchumi pokea mapema. Kama ni ndoa pokea mapema kwa jina la Yesu. Mapema alfajiri. Walipokwenda kukagua kaburi, wakalikuta kaburi li wazi. Yesu ameshafufuka. Yesu ameshainuka. Alfajiri na mapema, kila jiwe lililoanguka juu ya utosi wako, juu ya maisha yako, malaika kaliinue haraka sana asubuhi na mapema. Alfajiri ukainuliwe. Alfajiri yako ikawa baraka. Alfajiri yako ikawa ya kibali. Alfajiri na mapema. Walipokwenda kaburini, walikuta kaburi li wazi. Wakakuta kaburi li wazi. Ndipo wakashangaa, kwa nini Yesu yuko wapi? Wamemuiba. Akawatokea malaika akawaambia Yesu hayuko hapa. Amefanyaje? Amefufuka. Na ulinzi mkali walioweka na jiwe zito walioweka juu ya kaburi, lakini mwanaume Yesu akatoka kaburini. Alfajiri na mapema Yesu aliinuka kaburini. Alfajiri na mapema malaika alifika kutoa habari. Haleluya! Ni alfajiri na mapema maisha yako yabadilike. Mapema maisha yako yabadilike. Alfajiri na mapema kibali chako kionekane. Ngoja nikwambie, waliosema nyota njema inaonekana asubuhi ni sahihi kabisa. Nikutamkie na wewe unapoamka asubuhi na mapema, baraka zako ziondoke na wewe asubuhi na mapema. Unapokwenda kazini ushaondoka na baraka zako. Unapokwenda kwenye kazi.
Baraka zako ushaondoka nazo. Unapokwenda kwenye biashara, baraka zako ushaondoka nazo. Asubuhi na mapema, alfajiri, walipofika wakakuta kaburi li wazi, Yesu hayupo, ameshaondoka mwana wa Mungu. Malaika anawaambia msiogope, Yesu ameshafufuka. Imba haleluya, imba haleluya. Yesu hayupo tena, amefufuka. Alfajiri na mapema, Yesu hayupo tena kaburini. Walipotoka hapo wakaenda kupeleka shuhuda. Haleluya. Lakini ilianzia alfajiri na mapema. Kwa hiyo tunapoomba maombi ya alfajiri, maana yake tunaukaribisha utukufu wa Mungu asubuhi na mapema. Tukapata kibali asubuhi na mapema. Tukakombolewa asubuhi na mapema. Tupokee baraka zetu asubuhi na mapema. Wangapi wako tayari kupokea asubuhi na mapema baraka zao? Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Yesu alipoondoka pale kaburini, akapaa. Haleluya. Maana aliacha nini pale kaburini? Akatimka, akaacha vumbi. Pigia Yesu makofi. Mwanaume Yesu alikuwa anaweza. Haleluya. Unapoamka asubuhi na mapema, Yesu alipoondoka sha. Na kutamkia asubuhi ya leo, unapoamka asubuhi na mapema, baraka zako ziko pale. Unapotimka kwenda kazini, unaacha vumbi mahali pale, unakwenda kutoka na baraka zako katika jina la Yesu. Nenda na baraka zako katika jina la Yesu asubuhi na mapema. Sema nitatimka, nitaacha vumbi nikiwa nimefanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyo ndio Yesu. Sema kupona kwangu ni neema ya Yesu. Nitatimua vumbi. Baraka ya asubuhi. Baraka ya asubuhi lazima upone. Baraka ya asubuhi lazima ukombolewe. Baraka ya asubuhi lazima uinuliwe. Sema nitaondoka asubuhi na mapema,
Nitaondoka asubuhi na mapema.
nitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Nitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Yes. Ngoja nikwambie, wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, alifeli, alifaulu? Alifaulu. Alikuja malaika kuleta habari, huyo mtu hayupo, amefufuka. Ndivyo ilivyo hata kwako. Kuna watu watakuletea habari wakati wewe haupo. Mungu ameshakuinua katika viwango vingine. Mungu ameshakuinua katika viwango vingine. Bwana ameshakuinua katika viwango vingine. Watakuja kukutafuta, hawakuoni tena. Watapata habari kwamba Yesu amekuinua kwa mara nyingine. Wewe uko tena pale katika jina lake. Haleluya! Ukainuliwe tena asubuhi na mapema. Yesu aliinuka, na wewe inuka kwa jina la Yesu. Inuka asubuhi na mapema, inuka asubuhi na mapema, inuka asubuhi na mapema, inuka asubuhi na mapema. Haleluya! Hey! Sema haleluya. Yesu aliondoka asubuhi na mapema. Sema mimi ninaye Yesu. Piga kifua, sema mimi ninaye Yesu. Nitaondoka asubuhi na mapema, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Huyo ni Yesu. Alitenda miujiza mingi sana. Alifanya mambo mengi sana. Na mwisho wa siku alitukanwa, alidharauliwa, alipigwa, akateswa, Lakini ili kusudi la Bwana litimie, ilikuwa lazima iwe hivyo. Lakini baada ya hapo Yesu alifufuka, alienda wapi? Akaenda mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, anatawala, anatamalaki. Huyo ndio Yesu Bwana. Haleluya! Baada ya kuwafanya mazuri, hao hao ndio walimsulubu, wakamtesa, wakamtukana, wakamdhihaki. Alfajiri na mapema wakaenda kumtafuta kaburini, wakamkuta shuu. Watakutafuta wasikupate tena, watakutafuta wasikuone tena, watakutafuta wasikuone katika jina la Yesu. Utakuwa umeinuliwa juu sana, utakuwa umewekwa mahali patakatifu sana katika jina la Yesu. Sema, maadui zangu hamtaniona, nitafichwa kwenye mbawa za Yesu. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu.